Na hasa kwenye maeneo ambako kuna ushindani mkali. Sasa kama yatatokea makundi ya vijana kama hayo yanapita mitaani yanatisha watu usiende kupiga kura, ni lazima sisi polisi tu tuwepo, tuonyeshe kwamba hapana jamani, pako salama, sisi tupo, jitokezeni tu mkapige kura, muweze kutumia ile fursa yenu au haki yenu ya kuchagua. Kwa hiyo tuombe pia viongozi wa vyama mlioko mwadhibiti wale vijana wasije waka na hasa kwenye yale maeneo yenye ushindani, wasije wakaanza kupita mitaani wanawatisha watu wasiende kupiga kura. Na kama hakutakuwa na hizo vurugu, wala sisi hatutakaa tuje huko kuwafuata, tutatoka tu kama watu wa kawaida, doria za kawaida, alimradi tu ule uwepo wetu uweze kuonekana. Mamake pia polisi ni kimbilio la raia. Sasa kwa nini mwanze kutuogopa wakati wewe sio mhalifu? Naamini atakaye kuogopa yule ambaye ni mhalifu au ana mawazo ya kiuhalifu ndani yake. Kwa hiyo niombe sana ushirikiano wa viongozi wa vyama kuwahamasisha vijana wenu au wafuasi wenu wasianzishe, wasiwe ni chanzo cha vurugu au wasiwe ni chanzo cha kuwaita polisi wajitokeze. Nashukuru sana mwenyekiti.
Asante sana IGP, na nashukuru sana kwa ufafanuzi huo. Nikiangalia ratiba sasa hivi ni saa 7.